It's Tedd Agwa, Tedd Agwa right here. Welcome to this channel. Subscribe because each and every day, all time, all day, I'll be bringing to you updates from the political landscape, entertainment side, every other thing that is trending in the 254 and outside 254. Utakuwa unaipata hapa straight away. Ile back to back inakuja, let me not say. So make sure kwamba una subscribe straight away. Nikiingia pale Twitter, kwa Instagram, YouTube, all over, kuna hii topic ambayo sahii inaendelea, issue za ODM. Unajua sahii kuna wave ya sisi ndio Sifuna, and then kuna one term, two term, kuna Linda Ground, kuna Linda Mwananchi. Hizo ndo vitu zina trend sahii in the political landscape. So right about now nataka nianze na hii hapa. We all know kuna hii 10 point agenda, the MOU that was signed between the late Raila Odinga and President Ruto. Sasa inasemekana apparently that ina expire 7th of this March, si ndio? And Sifuna amekuwa akisema it's in the public domain right there, out there. So hii hapa ni kutoka kwa meeting nyingine imefanyika ya Linda Ground, ili happen I think ni Migori over the weekend, na Gladys Wanga and Oburu Oginga wametofautiana na Sifuna, wamedisagree na Sifuna because Sifuna amekuwa akisema 7th of March ndio the D-Day, siku ya mwisho ya hiyo mkataba kuexpire, but hao wanasema ni siku tu ya kuireview. Sifuna anasema hiyo ni propaganda that has to be combated with the full force. But before usikie Sifuna akicombat, nataka tu wasikize. Wacha nianze na what kina Oburu, Gladys Wanga and Oburu walisema, alafu utamsikia Sifuna. Take a listen.
Ule mtu ambaye anakuja kusema ati broad based government inaisha 7th of March this year, hiyo si ukweli. 7th of March tutakuwa tunafanya review ya mali ambayo tumefika na implementation ya 10 point agenda.
Our brothers are misunderstanding the meaning of 10-point agenda. They are saying that when it comes to 7th of March, that that is going to be the divorce of ODM and ODA. I'm telling them that that will not happen, and it is no to them, because ODM is marking its first anniversary of cooperation with ODA.
Oh.
There is a rule in law that says when the contents of an agreement have been
Now, this is Sifuna, by the way. This video is courtesy of K24 TV and the other one courtesy of Azimio TV. So, sikia response ya Sifuna.
When the contents of an agreement have been reduced into writing, you do not introduce oral evidence to explain its contents because the document will speak for itself. I am the only person in the leadership of ODM who walks around with this document. And there is a reason, because we must combat propaganda that is detrimental to the interest of the party. This is the MOU, the signature, the signed one. You can see the signatures, the initials of the principals from the first page to tell you that it is the authentic document, that it is not Sifuna running around with something that he has just made up himself. And on the last page, you will see two signatures here. The signature of Raila Odinga and William Ruto. You can see, and your viewers can see it. On the very first page, when I was speaking about explaining what it is and what it is not, on the first page, the document says, this MOU does not constitute a coalition agreement between UDA and ODM. So I want to challenge anybody who has another copy, maybe they have their own copy, to show us. And Baba himself told you when he was alive, with his own mouth, that the people who wrote this document are kina Sifuna, right? He told you, I am the one, this document was written in my office at KICC. Umenielewa? So some of these people, I forgive them because they are not at the necessarily legal minds. Some of them have never read this document. They don't have it.
That is Sifuna once again reiterating that he is the author.
So you forgive them.
He is one of the authors of the 10-point agenda that was signed by the late Raila and Ruto. ODM na ODM, the two factions za ODM, Linda Ground and Linda Mwananchi, zimekuwa na hizi back and forth. I don't know hii ita end wapi, because kuna ile pia the NDC that apparently itatumika kuchagua kuconfirm Oburu as the new official party leader wa ODM. And as you know, ODM Linda Ground iko na the backing of the state because right now wako na working relationship na UDA. Kwa hivyo wanaenjoy hiyo state backup. I don't know kama hiyo nini itaendelea, na ikiendelea hiyo NDC ya 27th of March, nini ita happen? Wakina Sifuna wata give up. Hiyo ndio itakuwa the official day watatoka ODM na kuform their own party. As is to just wait and see. Na pia nimesikia this 8th of March, unajua itakuwa sasa one day after hiyo MOU ku expire according to kina Sifuna. 8th of March inasemekana watakuwa na rally hapa Nairobi, Jacaranda. Kwa hivyo all that tunangoja kuona. Tukimove ahead, even before that bana, Oburu naye ako very interesting. Kuna hii, there's this other video. Anasema yeye anaendelea na negotiations. Hebu tusikie Oburu Oginga, huh? The man spearheading negotiations. Huh?
I have only announced to my people that I intend to start those negotiations. Just the intention to start, just the intention to start is making some people very uneasy. Some people wameanza kuharahara. And we are going to conclude many of our things on 27th of January.
Wait, 27th of January, I think he means 27th of March. Yeah, 27th of March, the NDC. And anasema they'll finalize. That's Oburu Oginga, the Gen Z. And I also saw there's a new trend. Actually, there's a team trying to make Oburu palatable to the Gen Z stuff and everything. Let's have a look at this one. Hii pia nimeona ikitrend pale kwa Twitter. Oburu akifanyishwa hii maneno. Have a look at this.
Niweke? Niweke? Gen Z ni noma si noma? Gen Z ni fire si fire? Gen Z ni noma si noma? Gen Z ni fire si fire? Waambie wafanye nini?
Wachukue kura ndio wapate power.
Na kura ndio inaleta nini?
Kura ndio inaleta Kura ndio inaleta.
Power. Na ngumi ni ngapi? Bas, nice one.
Oburu anataka power. Still on the same topic, the Sifuna ODM issue, etc. Why is it that their meetings tear gas inatupa? The only way wataamini that hii tear gas ni raia ndio wanatupa ni kitupa pia kwa, hebu msikie akisema.
We shall only believe that ni wananchi wametupa tear gas, sio polisi, kama tear gas imelipuka kwa mkutano ya rais. Kwa nini rally ya Sifuna peke yake Kenya mzima ndio tear gas inalipuka katikati ya watu ambao wamekuja kusikiza mkutano? Tulikuwa na mikutano ya zingine zilikuwa Siaya, zingine zilikuwa Nairobi juzi.
Yeah, that is Majimbo Kalasinga akicomplain about tear gas. What's trending in the political landscape right now is the Linda Ground, Linda Mwananchi, one term, two term. I came across this video on the TikTok. Take a listen. Eh? Hii nilicheka.
1 million, one term or two term?
One term. One term.
Ukimwi ama one term?
One term. Siwezi geuka. Mimi ni Kikuyu original.
Yesu Kristo ama one term?
Yesu Kristo not one term. Mungu hawezi enda siku moja.
Njoroge, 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 umeamua ni nini?
Ni one term. Mimi ni Njoroge.
That was actually funny. Yeah. Still on politics, there's this list that was making rounds on social media, the alleged list of foreigners who have been dished with Kenyan passports. Hii imekuwa very controversial. I don't know kama sijaona any official response kutoka kwa government. Hata nikiangalia hapa official pages sijaona any official response, lakini this leaked document imeleta mambo mingi sana on social media. Nimeona running mate wa the late Raila Odinga kwa last election, Martha Karua, aki speak to that list, the alleged list yenye imetoka kwa social media, wako questionable according to somebody like Martha Karua. Just listen to Martha Karua.
Today, when you go with a Kenyan identity and apply for a passport, you get it. So who gave Kenyan nationality? And all these people are people who have taken photographs with Dr. William Ruto. The question I want to ask him, looking at him without glasses, are you selling Kenyan citizenship, Dr. Ruto? If so, you have desecrated that office of the president. You owe us an explanation, you and your government.
Okay, and away from the heated political debates, the Ruto ODM side, the Sifunas, let me get to another one here. There's this video of Mike Sonko. Na hii video, I don't know where utaiinterpret aje. But according to me, unajua Mike Sonko ni one politician mwenye ako unpredictable na stuff zake ambazo anafanya, especially the things that he gets to post on social media. So this video hapa shows him displaying wads of cash in US dollars, Kenya shillings. Naona notes za sombili sombili hapo, naona yani mixed notes, lakini zenye ziko prominent hapo naona ni the 100 notes za US dollars. I don't know kama is it legal ku display such huge amounts of money, especially kama umesha serve, umekuwa public, umeserve kwa public office. Somebody like Mike Sonko amekuwa governor, amekuwa MP. Is it legal for such a person, such a figure kudisplay cash kama hivi ama kukaa na pesa of such magnitude kwa ofisi yake? I don't know. I don't know kama, I don't know, sina fact, so I can't go deep sana, but Mike Sonko ndo huyu hapa, ana display millions of cash money. Yani hii anasema tu ni zile za kazi za office, za daily activities. Just have a look.
And this is not wash wash. Hii ni pesa ya operations tu hapa kwa ofisi. We are just talking. Hatupiki mtu yote hapa. But we are just talking to Kenyans. Now I'm not bitter because our party is old. Hata kama tungepata kura moja ama mbili, we appreciate the voters of Muminji, even those 20 votes. Kwetu ni mingi sana. Even the 26 votes ni mingi sana. Even the 200 votes from CAP ni mingi sana. But tungetaka kushinda, hivi ndio tungefanya. Yeah? Hivi ndio tungefanya. Na hapa hakuna wash wash, eh? Serial number ziko hapo. Hapa hakuna wash wash. For example, this is an example, eh? This is 1 million, eh? This is 2 million, eh? This is 3 million. This is 4 million, eh? And this is 5 million. Sawa? Nawapatia mfano kama tungetaka kura, tungesema tunanunua kura. That is 5 million, eh? So hizi bado ni, wangesema bado ni handouts, but because this is 100,000.
Yes, that's Mike Sonko. Huh? I think we should see something from Jmo. Jmo Desin, huh? How to be Sonko. I imitated pia Sonko. But hii alikuwa anaongelea ile alleged voter bribery kwa ile constituency ya Isiolo, that he had a candidate, lakini inasemekana candidate wake alilipwa akajitoa kwa hiyo race allegedly. That's what's up. Ndio maana amekuja hapa ku display akasema he has money, lakini ni kuamua tu hataki kutumia pesa kubribe voters na vitu kaa hizo. I think hiyo ndo ilikuwa ni message ya Mike Sonko on that one. I think right now ni move kwa entertainment, watu wa entertainment, burudani, eh? And in the entertainment circles, we've seen ile beef ya Toxic Lyrikali na Buruklyn Boyz iki take over, yani last week na ile wiki ingine. Sahii ni kaa imetulia. Aha, kutulia hivi, kuna ingine hapa. This girl dem anaitwa Dyana Cods. See, we know her for the Set It hit song. Eh? Yes, that's what's up. Anasema that she believes hakuna dem ana match lyrically in rap ama singing in this country Kenya.
Na kama unafikiri kuna mtu, hebu mtaga hapa. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni tweet ya pale kwa X, alitweet hiyo hapo. Kuna mtu hapa alijibu akasema Cods anasema hafikiwi lyrically and in singing. Where's kina Bridget Blue, kina Nikita Kering, there's more. Alafu anauliza who are those men? Just imagine. Yani who are those? Sasa nao wacha nikupe latest kutoka kwa Dyana Cods na hiyo beef anatafuta kwa watu. Sasa nani amebuy hii beef hapa? Maandy, the rapper, the illest, one of the baddest female rappers we have in the 254. Maandy pale on Instagram, hii ndio kitu alikuja kwanza alipost picha ingine hapo ya kigangster. Unaona tu hapo, meaning hapa alikuwa amekuja uo kabisa. Akaandika, naona unajaribu kudandia career, unajaribu kudandia career. By the way, hii ni mistari inatoka kwa ngoma fulani. I think King Kaka aliwahi kuimba dandia career, unadandia career na unasema career inanuka, kitu kama hiyo. Hii ni one of those lines kwa ngoma ya King Kaka, Promised Land, nimekumbuka. Promised Land. Sasa anasema naona unajaribu kudandia career, Mary hapo utoboi. I think real name ya nani ni Mary. So just have a look at kitu Dyana Cods amecomment kumjibu hapo. Queen hajai argue na Mboch. Yani anamuita, of course, kwa hii context ya hii beef, she's referring to Maandy kama Mboch. Man. Hebu ingia studio Maandy. Maandy ingia studio. Maandy ingia studio. Give us something. Take this to the next level now. Drop some diss track right about now. We can't wait. Hii ni war sasa imekuwa declared, lakini tunataka ikuwe tu hiyo lyrical war. Nothing other than the lyrical war. We want lyrical war, nothing else. Isifikie mali wakina Toxic walifikia, watu inasemekana watu wanapatana in the hood kufight, kupigana. No, no, no. We just need the lyrical war. So Maandy, ingia studio. Dyana Cods, ingia studio, toka Twitter, toka Instagram, achana na macaption, tupe ngoma. Alafu tujue kwa hiyo side ya madem nani atakuwa the winner. Yo guys, it's Tedd Agwa YouTube channel right here. Make sure kwamba una subscribe kupata all the information each and every day, back to back updates. I'm telling you, share, like, and let's move.